Maswali magumu kumhusu Mungu. Mungu ni mkubwa sana, lakini kabla hatujaenda mbali, tunaomba ulike video hii na kusubscribe chaneli yetu. Haijalishi tunatofautiana vipi katika mitazamo yetu kwa tofauti zetu za kiimani au kimadhehebu, lakini ukweli ni kuwa watu wengi tunaamini kwamba Mungu yupo. Leo wacha tutafakari ukuu wa Mungu ulivyo. Je, kama Mungu hayupo, sisi na viumbe vingine tumetoka wapi? Nani aliyevianzisha viumbe hivi? Na hatima ya viumbe hivi ni nini baada ya kifo? Kila kiumbe kina mwanzo na mwisho kwa kuwa kimeumbwa, lakini Mungu yeye tutaweza kuona kwamba hawezi kuwa na mwanzo wala kuwa na mwisho kwa kuwa yeye Mungu hakuna aliyemuumba. Kama viumbe vinazaliwa ili kuendeleza kizazi, basi Mungu yeye hawezi kuzaa kwa kuwa yeye hana mke na wala yeye haendelezi uzazi. Kama viumbe tuna jinsia, katika kupitia jinsia zetu zinatutofautisha kimajukumu na kiutendaji katika miili yetu, na pia jinsia zinatufanya tuendeleze katika kuzaliana. Basi Mungu yeye hana jinsia kwa kuwa yeye ndiye aliyetuumba sisi ili tuwe na jinsia. Kama viumbe vinakufa, je, vinaendaga wapi? Kama baadhi ya viumbe mfano watu au malaika au majini au na baadhi wengineo wanaishi, vipi kuhusu Mungu? Je, kama baadhi ya viumbe kama watu wanafanyiana mabaya na mazuri, je, wale wanaowafanyia wenzao mabaya, nani atawalipa kwa yale mabaya wanayoyafanya? Je, ni nani atawalipa kwa mabaya yao wanayoyafanya kama sio huyo Mungu? Je, kama hakuna Mungu anayesimamia haki baina ya viumbe, je, nani anaweza kufanya hayo ikiwa viumbe ni dhaifu na hujipendelea vyenyewe katika maamuzi ili kujikinga na udhaifu wa kutaka juu kuwa juu ya wenzao? Haya ni baadhi ya maswali magumu sana ambayo yanaweza kutusaidia katika kututambulisha kwamba ni kweli Mungu yupo. Mungu ni muweza wa kila kitu, anafanya anachotaka, haulizwi kwa yale anayoyafanya, bali yeye Mungu ndiye atakayekuja kutuhukumu kwa vile sisi tunavyofanya. Je, kama binadamu tusingekuwa tunaamini katika Mungu, mambo yetu angekuwaje pale ambapo tunapopatwa na misiba na mabalaa na majanga mbalimbali ya kiasili? Nimejaribu tu leo kutafakari sana kumhusu huyu Mungu, lakini leo niishie hapa. Naomba na wewe utuambie unawaza nini katika kumtafakari Mungu. Tuambie katika sehemu ya comment. Tunakuomba ulike video hii na kusubscribe katika channel yetu hii. Tukutane tena katika video zingine.